Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu mbalimbali za Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo leo hii tupo katika uzinduzi wa darasa maalum la huduma ya kwanza linalofanyika katika hospitali hizi za Jeshi la Kujenga Uchumi. Hapa tunaye daktari mkuu ambaye ataenda kutueleza kwa kiasi gani wameweza kulizindua darasa hili na dhamira hasa ya darasa hili ni nini. Kwa kina tuende kumsikiliza daktari mwenyewe ataenda kutuelezea.
Asante sana. Kwanza idara ya afya ya JKU ni miongoni mwa idara nyingi ambazo zimo katika Jeshi la Kujenga Uchumi, na kwa kiasi kikubwa idara ya afya imekuwa ikitoa mchango wa kutoa huduma kwa askari pamoja na raia. Kwa kipindi kirefu sasa, idara imekabiliwa na upungufu wa watendaji hususan katika sehemu za makambi ya vijijini Unguja na Pemba. Katika kulibaini hili, idara imeona kuna haja sasa ya kuweza kuanzisha darasa ambalo linaweza kuwa pengine labda ni mwarobaini wa tatizo hili la upatikanaji wa wataalamu wa afya katika sehemu zetu za makambi. Kwa ujumla, darasa hili lilikuwa limeasisiwa miaka mingi iliyopita. Utekelezaji wake kidogo ulisuasua kutokana na kwamba wale vijana ambao walikuwa wana sifa walikuwa sio wengi ambao tulikuwa tukiwapata katika kozi zetu. Lakini tunashukuru sana katika kozi za karibuni hizi tumeweza kupata vijana ambao wana sifa za kuweza kujiunga na darasa, na tukaona ipo haja sasa ya kuanzisha darasa hili ili kuweza kupunguza ule ukali wa upungufu wa wataalamu katika sehemu zetu za mashamba. Darasa litakuwa lina jumla ya wanafunzi 34. Wanafunzi 34 hawa, wanafunzi 14 wakiwa ni wa kike na wanafunzi 20 watakuwa ni wanafunzi wa kiume. Sambamba na hilo, darasa litachukua muda wa mwaka mmoja kwa sababu ya module zao zitakuwa ni fupi fupi. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja tunategemea kwamba tunaweza tukapata wataalamu ambao watakuwa wana uweledi kiasi fulani katika kutoa huduma za afya katika makambi yetu. Lakini vile vile hii inakuwa ni kama starting point ya kuanzia kwa wale wanafunzi ambao watakuwa wana interest na wana sifa za kuweza kujiunga na vyuo kwa kuanza katika mafunzo ya diploma kwenye aidha fani yoyote ile ya afya, kama ni udaktari, kama ni uuguzi, kama ni maabara au usanifu madawa, fani yoyote ile, kwa sababu atakuwa tayari wameshapata angalau ile ABCD ya nini maana ya afya. Darasa letu litakuwa lina modules mbili au semesters mbili. Kuna semester ya kwanza na kuna semester ya pili ambayo kila semester itakuwa ina miezi minne minne. Na masomo ambayo atakuwa yanafundishwa jumla ni masomo 15, na miongoni mwa masomo hayo 15 kutakuwa kuna vipindi vya darasani na vile vipindi vya katika clinical area, yaani ni vipindi vya nje. Yaani kutakuwa kuna nadharia halafu kutakuwa kuna na vitendo. Katika mafunzo yetu haya ambayo tunategemea kuyaanza, kutakuwa kuna utaratibu wa kuwajaribu katika mitihani ya mwisho wa tamu, lakini kutakuwa kuna na mitihani ya kila wiki ili kuweza kujenga uelewa kwa hawa wanafunzi wetu ambao tunawafundisha. Mwisho, mategemeo ya jeshi ni kwamba watakapotoka vijana hawa tunaweza tukatatua tatizo kubwa la wataalamu wa afya katika vijiji. Lakini vile vile darasa hili litakuwa ni mwanzo sasa wa kufikiria azma ya idara ya kuanzisha darasa jingine ambalo litakuwa katika ngazi ya juu zaidi kushirikiana na skuli za JKU za ufundi na sekondari. Na vile vile tutakapokuwa tumelikamilisha darasa hili, tutapata kujipima sasa uwezo wetu wa kutoa wataalamu katika fani hii ya afya, hususan tukianzia katika fani ya utabibu kwanza ikoje. Baada ya kwisha kujitathmini, tunaweza tukaenda na utaratibu mwingine ambao ni kuanzisha darasa la katika ngazi ya diploma. Kwa hiyo hivi sasa ndo tunaanza safari, lakini huko mbele kama ilivyo slogan ya Mheshimiwa Rais kwamba yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo baada ya hayo machache nafikiria tuombe tu darasa liwe la mafanikio, na vile vile kutokana na uweledi wa walimu ambao tunao, basi tunapata faraja kwamba wanafunzi wetu watakapotoka watakuwa ni wanafunzi wazuri na wanafunzi ambao wataweza kusomesheka katika sehemu nyingine. Sasa
Dokta, tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likiwa na hospitali yenye hadhi ya wilaya na linatoa huduma kwa wapiganaji pamoja na wananchi kiujumla. Labda katika hili darasa limehusisha wanafunzi wapiganaji tu ama na raia?
kwa hatua ya mwanzo darasa limejumuisha wanafunzi wapiganaji tu. Kwa kuanzia tunaanza kama ni pilot studies, tunaangalia, tutaanza na darasa hili kuona impact yake itakuwaje huko mbele. Ikiwa kama italeta positive impact, basi kutakuwa kuna haja sasa ya kuweza kuwatafuta wanafunzi ambao si ndani tu ya JKU, lakini pia nje katika vikosi vingine na hata katika sehemu za uraiani.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kumsikia kwa kina Dokta akitoa ufafanuzi wa kina juu ya darasa hili maalum la utoaji wa huduma ya kwanza katika hospitali hizi za Jeshi la Kujenga Uchumi ambazo zinapatikana hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.